Mimi naitwa Pecos Mtali Kidonga. Mimi nimezaliwa sehemu za Kifanya, Njombe. Nimezaliwa mwaka 62. Kuhusu wanaita mapenzi na mwanamke, hapana, hapana, kwa sababu nimeingia umri wangu ni mdogo, ilikuwa sijafikia umri wa kuweza kufanya vitu kama hivyo. Na wakati ule wa zamani ilikuwa mtoto wa kiume au mtoto wa kike lazima awe mkubwa sana anafanya mambo hayo, tofauti na siku hizi. Mimi kwa leo nimeingia gerezani, mambo yani kwa sijui, inawezekana baadaye nimekutia jela, na naamini sasa sijui itakuweje umri nilionao, na kwa sababu hata nikikaa nikifikiria vitu vya aina hiyo naona ni maajabu, lakini kwa sababu mwanadamu anaishi kwa uwezo wa Mungu, labda Mungu ataniwezesha kufikiri vitu kama hivyo, nikaingia kufanya matendo kama hayo nikiwa kuraiani. Lakini sasa kwa umri nilionao mimi, nimekaa sana jela, nimemalizia jela, na nikitaka sasa nikae huko, nikae walao miaka ananiwezesha Mungu niishi, itabidi kitu hicho niogope, kwa sababu nikiwa gerezani mitandao ipo. Ukimwona mwanamke mnene ukasema huyu ndio mwenyewe, kumbe ni balaa. Sasa ndugu yangu, miaka 44 nimemaliza, nimekaa jela. Leo mheshimiwa kabisa kwa huruma yake anasema nikapumzike. Leo nikafika nje nifikirie mambo ya mwanamke, na wakati nimeishi miaka yote hii, ni kitu gani, kuna faida gani nitapata? Lakini hayo siwezi kuyasemea sana, kwa sababu sijui Mwenyezi Mungu. Huu ni mwili wa Mwenyezi Mungu, anaweza kutengeneza neva zile akazibadilisha kumbukumbu, nikawa katika hali. Lakini mwenyewe nikichanganya kwamba kuna maradhi ya kufa, naogopa kule kuogopa, labda kutanifanya nilee kukaa mwaka sijafikiria kitu kama hicho, na nikienda kwambia bwana mwanamke mwana mnene bwana, ha, huyo mara nyingine ndio aliyobeba, naogopa. Najua ya jamani, niishi hata mwaka sijamaliza nife tena. Eh bwana, ni hilo tu. Siamini kama mawazo ya kufanya mapenzi na mwanamke atakuja kwangu karibu, lakini kwa sababu mwanadamu ana asili hizo, sielewi kama neva zitabadilika, kwa sababu nimekaa muda mrefu, neva zikishabadilika kabisa, zimetoka kwenye mfumo wa kufikiri vitu kama hivyo, zimetoka kabisa. Labda zitarudi taratibu taratibu, nitapokaa na jamii nikafika zile neva zimerudi kwenye mambo ya anasa. Kitachonisaidia labda tena kuendelea, kama nitoka nianze mwaka huu au mwaka kesho, kitachonisaidia ule woga. Mimi nikiwa gerezani nimeambiwa ne huko nje kuna ukimwi kweli. Sawa bwana. Nikiwa gerezani nimeambiwa na vyombo vya habari, na nimeanza kuogopa kabla mimi sijatoka kuraiani. Nasema kama ni hivyo bwana, huko mimi bwana nikitoka hapana.